Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa tunawaletea taarifa za michezo ambazo zinajiri sasa hivi katika kitengo cha Bongo5 B5 Sport. Ni juu ya mchambuzi nguli wa Crown Media ajulikanaye kwa jina la Hans Rafael. Bwana Hans Rafael ametoa kubwa na ambayo imewashtua wadau wengi na watu mbalimbali wa michezo baada ya kugusia masuala ya Jonas Mkude, Clatous Chota Chama pamoja na Austin Okrah. Sasa jiunge na mimi usikie anachosema Hans Rafael. Hans Rafael anasema kwamba Jonas Mkude, Clatous Chama pamoja na Okrah Magic kiufundi hawakutakiwa kusajiliwa na Yanga. Nafikiri alikuwa ni mambo tu ya siasa, lakini hakukuwa kuna sababu ya kuchukua wachezaji wale. Kwa hiyo yeye anabeza usajili wa uongozi wa Yanga ambao umewachukua wachezaji kutoka klabu ya Simba. Anasema ni siasa tu. Ukitazama position ya Chama pale Yanga walisheheni kibao, wako kina Pacome Azizi na Maxi. Hawa walitosha kabisa, hakukuwa na kinachomisi katika klabu ya Yanga. Walipaswa kwenda juu zaidi ya wachezaji wale. Yani anaishauri Yanga kwamba wenyewe walitakiwa waende juu zaidi, sio pale kwa kina Chama, kwa kina Mkude na Okrah, yani wakatafute wachezaji wa grade ya juu zaidi Afrika. Sasa wewe una maoni gani? Anachoongea Hans Rafael ni kweli? Je, uwepo wa Mkude pamoja na Clatous Chota Chama kuna kitu kimeongezeka msimu huu au kuna kitu unaona kimepungua kwenye klabu ya Yanga? Endelea kutusikiliza na kuangalia Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo. Asante sana.